Naam, tumerejea tena baada ya mapumziko ya takriban kama dakika moja hivi. Nimezungumza hapa na Mkumbata, tumechambua mechi za leo, lakini pia niko naye hapa Boniventura Mwalongo, yeye ni katibu mkuu wa shirika la dawa asili na ulinzi wa mazingira. Kimsingi tutazungumza mchanganuo wa tiba asili na umuhimu wake katika afya ya binadamu. Boniventura, karibu sana katika studio zetu hapa.
Asante sana, nashukuru kabisa, nimeshakuwa familia Mlimani Television.
Bila shaka wewe sio mgeni sana. Ushakuwa familia ya sawa sawa. Kwanza tusalimiane, ulikotoka kwema?
Ukweli ni kwema kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Tunazungumza mchanganuo wa dawa asili na umuhimu wake kwa jamii. Kama ukifuatilia vizuri, kumekuwa na makundi mengi sana ya dawa asili, mengi yakiwa yanaelezewa na wataalamu labda ambao tuwafahamu na kwa namna moja au nyingine, lakini kikubwa hapa tunataka tukizungumzie, tunaangalia kuna makundi gani ya dawa asili na yale makundi yanafanyaje kazi. Labda nije kwako.
Naam.
Tunaweza tukagawa dawa asili kwenye makundi.
Okay, ni kweli yapo makundi ya utayarishaji wa dawa, yako makundi zaidi ya manne.
Mm. Mm.
Kuna kundi la kwanza kabisa ni dawa zilizokwisha kutayarishwa, zimeandaliwa zikisubiri kutumika kwa utaratibu na vipimo na maelezo yaliyobayana.
Mm. Mm. Mm.
Kundi la na hiyo inagawanyika pia katika maeneo matatu. Unaweza kupata dawa za unga, inaweza kuwa ni za maji, inaweza kuwa za mafuta, inaweza kuwa ni ya capsules au vidonge, maarufu kama vidonge.
Mm. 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 Mm.
Na kundi jingine ni dawa ambazo zinaitwa dawa za papo kwa papo, dawa zinazoandaliwa pale mhitaji au mgonjwa anapokuwa amefika katika kituo cha kutolea huduma ya tiba asili, na inaweza kuwa pia hata tiba ya kisasa.
Yeah. Mm. Mm.
Unakuta jopo la wataalamu wanaketi kwa ajili ya kujadili kulingana na aina ya tatizo lililojitokeza.
Yeah. Yeah.
Nasema madaktari bingwa wanakutana kwa ajili ya kufanya formulation maalum kwa ajili ya tatizo wanalolikabili.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hizo huandaliwa maalum kulingana na tatizo ambalo mgonjwa amefika nalo katika kituo, na hiyo zaidi hutegemea pia utaalamu wa mtoa huduma ya tiba asili kutizama mahitaji na umuhimu wa maandalizi ya dawa hiyo.
Mm.
Hayo ndiyo makundi ya dawa za kiasili.
Mm. Mm.
Lakini makundi haya ya dawa za kiasili yanaweza yakatokana ama katoka katika mizizi, ama zikatokana na magome, ama zikatokana na majani, ama zikatokana na maua, ama zikatokana na mbegu, ama mafuta yaliyotoka katika mbegu, ama yaliyotoka katika majani.
Mm. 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 Mm.
Zote hizo ni sehemu ya dawa na rasilimali zinazopatikanika katika eneo la tiba asili.
Mm. Asili.
Lakini si hivyo tu, hilo ni eneo moja linalohusu mimea. Kuna dawa zinazotokana na dutu za wanyama. Na dutu za wanyama inaweza kawa katika ng'ombe, inaweza kawa katika sungura, inaweza kawa katika panya na katika aina kadha ya ndege.
Mm.
Lakini pia hutegemea maarifa na mafunzo aliyonayo mtoa huduma ya tiba asili, namna ya kutumia dutu hizo za wanyama kwa ajili ya kuliondoa tatizo linalomkabili binadamu.
Mm. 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 Sawa sawa sawa. Umetaja makundi hapo, nimeyasikia vizuri, na umesema kuna ambayo yanatokana na magome, kuna ambayo yanatokana na wanyama na nyingine hakuna ambayo yanatokana na nani, na vyakula. Vyakula.
Tunaposema mimea kwa upana inahusisha pia vingine ni vyakula na ni vyakula lishe ama sa vyakula dawa, mimea dawa.
Eh. Eh. Eh.
Mfano tunazungumzia kitunguu swaumu, tunazungumzia tangawizi, tunazungumzia limao.
Mm.
Hivi ni viungo lakini pia ni dawa. Unazungumzia karafuu, unazungumzia tende, ni lishe lakini pia ni tiba kwa sababu ina uwezo wa kuongeza virutubisho maalum katika mwili wa binadamu ambavyo kwa kawaida na kwa asili ya mwili wenyewe hauwezi kujitengenezea kutokana na mchanganyiko kadha wa vyakula na aina za madini zinazopatikanika katika aina hiyo ya vyakula.
Mm. Mm.
Ni sehemu ya matibabu vinapotumika kwa utaratibu na vinapotumika kwa muda maalum, ama muda mfupi ama muda mrefu, kutegemea pia aina ya tatizo.
Aina tatizo.
Lakini niongeze kitu kingine, ndugu mtangazaji, na kwa niaba ya wasikilizaji, kwa faida ya wasikilizaji, ni kwamba pia kuna dawa zinazotokana na madini.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Ziko aina mbalimbali za madini ambayo yanaweza kutumika kwa sehemu ya dawa.
Mm.
Kuna aina ya
Mm.
wadudu ambao pia wanaweza kaandaliwa kuwa dawa, lakini Aina zote na kwa makundi yote hayo hayatatoka katika maeneo makubwa manne ya dawa.
Mm.
Inaweza ikaandaliwa katika hali ya maji, inaweza ikaandaliwa katika hali ya unga, katika hali ya vidonge ama katika hali ya mafuta, ili iweze kutumika kwa ajili ya kuyaondoa maradhi ama kutibu maradhi yanayomkabili binadamu.
Mm. Mm. Mm.
Naam.
Kati ya haya makundi uliyoyataja, makundi ya katika upande wa chakula hizo kama kitunguu swaumu na vitu vingine, unadhani kwamba binadamu anashauriwa atumie aina gani hasa iweze kumsaidia?
Naam. Okay, hilo ni swali muhimu sana.
Yeah.
Matumizi ya hivi vyakula ama vyakula dawa vyenye virutubisho mbalimbali vipo ambavyo kuna baadhi ya watu hawapaswi kuvitumia kwa sababu hutegemea athari alizonazo kati ya mtu mmoja na mtu mwingine.
Mm. Mm.
Tufahamu kwamba binadamu, utaji wa jumla sote ni binadamu, lakini kama zilivyo nywele, kila mtu ana hesabu zake, na nywele kisayansi ndio eneo lenye uwezo wa kutunza taarifa pana sana za binadamu kwa miaka zaidi ya 500.
Mm. Mm.
Binadamu anaweza kaoza kamalizika mifupa kila kitu, lakini nywele zake zikatunza taarifa maisha yake kwa zaidi ya miaka 500. Hiyo ni sayansi na ni eneo jingine. Kwa hiyo utofauti huo kati ya binadamu mmoja na binadamu mwingine, vivyo hivyo katika ulaji.
Mm.
Si watu wote wanashauriwa kutumia kitunguu saumu, na si watu wote wanashauriwa kutumia limau kwa sababu ya athari tofauti tofauti walizonazo katika miili yao.
Mm.
Mfano, mtu mwenye presha ya kupanda, ya kushuka, hashauriwi kuendelea kutumia kitunguu saumu.
Mm. Mm. Mm.
Mtu mwenye changamoto ya vidonda vya tumbo hatakiwi kutumia vitu vikali kama limau kutokana na kiwango cha asidi ambacho kimo katika limau. Natakiwa apunguze, asitumie. Na kama akitumia basi itumike kwa uratibu maalumu ambao mchanganyiko wake unaondoa nguvu iliyoko katika limau bila kuathiri kuvipata viini muhimu vilivyoko katika limau kwa ajili ya kumsaidia mtu huyu mwenye changamoto kama vidonda vya tumbo.
Mm. Sasa hapo watu ndio wamekunywa kabisa kipindi hichi cha tatizo hili tulikopo nalo, watu wamekunywa sana nani limao.
Ni kweli, lakini itakumbukwa kwamba Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR walitoa maelekezo wazi, na yule mkurugenzi msaidizi wa tiba Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr.
Eh.
Paulo Muhame pia aliainisha kwamba dawa hii yenye pilipili ambayo pia kuna limau, kuna kitunguu saumu na tangawizi, ni muhimu wagonjwa wa vidonda vya tumbo wasiitumia, haitowafaa.
Mm.
Kwa hiyo lazima zitizamwe njia nyingine mbadala za namna ya kuwasaidia watu wenye changamoto ya namna hiyo.
Mm.
Ndio maana unapokuja kwenye swala la utafiti kwamba hatua mbalimbali za utafiti zinaendelea na ugunduzi au uthibitishaji wa dawa kwamba dawa hii ina uwezo wa kuondoa tatizo hili ni process inayochukua muda mrefu mpaka kuja na majibu sahihi kwamba hii ni dawa, kuona imewafaa watu wa namna gani, wenye changamoto ipi, waliotumia kwa vipimo vipi, athari gani zingine zilizoambatana wakati wakitumia aina hizo za matibabu ama aina hizo za dawa.
Mm. Mm.
Kila jambo linahitaji utaalamu na umakini mkubwa, kwa sababu unaweza ukaondoa tatizo dogo ambalo lingeweza kutumia nyenzo nyingine rahisi kuliondoa bila kusababisha madhara, ukatumia nguvu kubwa kusababisha tatizo jingine kubwa katika mwili.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunahitaji uangalifu.
Tunaweza kukubaliana kwa hili wote ni kwamba uelewa juu ya matumizi ya dawa asili bado sio mkubwa sana.
Ni kweli kabisa.
Na ukizingatia kwamba dawa asili zimekuwa maarufu sana kwenye kipindi hiki cha tatizo hili la COVID-19, baada tu ya Mheshimiwa Rais kuingilia kati kusema kwamba dawa asili zinaweza kutusaidia sisi tukizitumia vile inavyopaswa. Unadhani kwamba changamoto hapa ni nini? Kwamba dawa asili hazitibu vile inavyohitajika ama mamlaka husika za dawa asili hazijatilia mkazo hapo?
Nashukuru, swali zuri na muhimu kweli kweli. Kwanza tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye sasa amesimama hadharani si chini ya mara moja kueleza wazi umuhimu na uelekeo wa kubadili uelewa wetu, mindset, kuhusiana na huduma za tiba asili na sayansi ya tiba asili, kwamba sayansi ya tiba asili na maarifa yaliyoko katika tiba asili, rasilimali za asili zina uwezo wa kufanya mapinduzi makubwa katika taifa letu, mapinduzi kwenye sekta ya afya, kuboresha afya ya jamii, lakini pia yanaweza kukuza ajira, pia yanaweza kuongeza pato na kuleta utalii kutokana na dawa za kiasili, Lakini pia nafasi ya utamaduni.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sasa hivi ni fursa hata kwa wasanii kupata taarifa sahihi zinazohusu tiba asili, wakatunga nyimbo na mashairi, kila aina ya jumbe zenye kuhamasisha matumizi salama ya tiba asili. Kwa hiyo elimu kuhusu matumizi salama ya tiba asili inapaswa tuendelee kuitoa. Tuendelee kuitoa tukizingatia kwamba kwanza taifa letu lina sheria. Sheria namba 23 ya mwaka 2002, sheria ya tiba asili na tiba mbadala. Sheria hii inaweka masharti ya namna bora ya mwananchi kupokea huduma ya tiba asili, kuzitumia dawa za kiasili, lakini pia watoa huduma ya tiba asili namna bora ya kuzitoa kwa kuzingatia miiko na maadili ya utoaji huduma ulio salama kwa jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo elimu tunapaswa kuendelea kuitoa, zitolewe katika vituo rasmi, vyuo vya serikali na vya binafsi, zizalishwe katika mazingira bora, salama, yanayomlinda mlaji au mtumiaji. Taarifa kuhusu dawa hizo zinazotumia lazima ziwe ni taarifa ambazo ni kweli zinatokana na vyanzo rasmi, sivyo kama ilivyo kuna baadhi ya maeneo watu wanafanya udanganyifu, kwamba watu hawafuati taratibu za utoaji wa huduma ya tiba asili, wanatoa kiholela, na hali hiyo hupelekea baadhi ya wanajamii na baadhi ya wananchi, hata baadhi ya jamii za wasomi kuidharau tiba asili na kuipuuza kwamba inatolewa na watu wasiokuwa makini, wasiokuwa waangalifu. Kumbe sio kweli. Watu makini wapo, watu wenye ujuzi wa kutoa huduma ya tiba asili vizuri wapo, na maarifa ya kuitumia dawa za kiasili yaliyokuwepo tangu enzi na enzi yapo. Haya ndio tunatakiwa tujitokeze pamoja, tuunganishe nguvu zetu, tutoe elimu kwa kushirikiana na mamlaka za serikali, hususan Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala ambacho ndicho chombo kikuu cha serikali, kina wajibu mkubwa wa kushirikisha wadau badala ya kuwatenganisha wadau. Tukishirikiana na taasisi zetu kama hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kuna Chuo cha Kilimo Sokoine SUA, kuna ITM ambao wanafanya shughuli za utafiti wa dawa za asili, kuna NIMR watafiti wa magonjwa, lakini wako TFS wanaoshughulika na masuala ya misitu na nyuki, kuna TAFORI wanashughulika na utafiti, kuna TAWIL na kadhalika. Wote hawa ni wadau, kwa sababu huko tunatizama kuna dawa, kuna dutu za wanyama, kuna madini na vyote vinavyohitajika kwa ajili ya kumwendeleza binadamu, kuyatunza mazingira na upatikanaji endelevu wa mimea tiba katika nchi yetu ya Tanzania.
Sawa sawa. Hapo Bwana Ventura Mwalongo, nadhani kuna kamkanganyiko kadogo sana kwenye kuhusu dawa asili. Jamii kwa kiasi fulani hivi miaka ya nyuma kidogo ilikuwa inaamini kwamba dawa asili ni masuala ya uganga uganga, lakini kidogo ukipita mtaani ukaulizia watu dawa asili kidogo wanauelewa umeshaanza kuja, ila kuna kamkanganyiko kidogo tu kamebaki.
Ndio.
Ukitangaza kwamba dawa asili inatibu shida za nguvu za kiume, itakuwa ni maarufu sana hiyo dawa asili. Labda kwanza nikuulize, ushawahi kupita mtaani ukanywa mchuzi wa pweza?
Okay, labda nijibu kwanza swali moja la mkanganyiko.
La mkanganyiko.
Hilo ni kubwa sana na ni muhimu kweli. Ni kweli sehemu kubwa ya jamii imekuwa ikihusisha tiba asili na uchawi, uramale, ushirikina, kutokuwa mcha Mungu na matendo mengine yanayofanana na hayo, kwamba mtu anayetumia tiba za asili ni mtu asiye imani, asiyekuwa na imani ya Mungu, asiyoamini uwepo wa Mungu, kitu ambacho sio sawa sawa. Kwamba tiba asili ipo, utaratibu wa kuitoa upo, na bahati nzuri kisheria na kisera hizo vikisimamiwa, na kwa hatua hii ambayo kituo hiki cha televisheni kimeendelea kufanya juhudi za kuielimisha jamii, ninaamini kampeni ya pamoja na kwa ushirikiano mpana wa pamoja tutaikomboa jamii kutoka kwenye fikra zilizogandamizwa na kasumba ya kikoloni na kuja kwenye mtazamo mpya wa karne ya 21 ya sayansi na teknolojia, lakini pia tukienda pia kwenye tehama, teknolojia ya habari na mawasiliano, kuona jamii inapata huduma zenye ubora, usalama na zenye ufanisi, na kuondoa kabisa hiyo dhana ya imani za kishirikina. Lakini hii cha pili ulichozungumzia, swala la supu ya pweza, ngisi na aina nyingine za Za samaki. Wako wengine wana samaki wa bei kubwa sana. Watu wanakunywa supu za papa, mapezi ya papa na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo utakuta ni bahari kubwa, ina taarifa tofauti tofauti. Kuna matayarisho ya hizo aina za supu za hizo samaki, lakini kiukweli limekuwa ni neno linalohamasisha matumizi kwa jamii, kwamba watu wakiambiwa tumia supu ya pweza, watu imekuwa ikiwahamasisha. Lakini kule sasa hivi ukiona watu wanaongeza kitunguu maji, watu wanaweka limau, watu wanaweka tangawizi, mtu kweli akitumia anapata kidogo sehemu ya uchangamfu. Na ni chakula kizuri kwa sababu kuna sehemu kubwa ya madini muhimu kwa ajili ya mwili wa binadamu.
Lakini supu ya pweza imekuwa maarufu sana baada ya kusemekana kwamba inaongeza nguvu za kiume. Na mtaani kila tulifanya baadhi ya makala hapa kuhusu supu ya pweza na watu wengi wakiwa wanaamini hivyo kwamba supu ya pweza inaongeza. Unadhani sasa kwa nini dawa asili inakuwa maarufu pale tu inapokuwa inatibu matatizo kama hayo?
Okay, kupatikana umaarufu wa dawa ama wa aina fulani ya mmea, na kama nilivyozungumzia pweza, hutegemea namna ya mapokeo ya jamii nyakati hizo. Pweza imetumika kwa karne nyingi. Pweza imeliwa miaka mingi.
Mingi.
Ni kama nyungu leo hii. Nyungu imekuwepo tangu uwepo mwanadamu wa awali katika ardhi inayoitwa Tanzania, lakini imepata umaarufu mkubwa kipindi hiki, shauri ya kuwepo kwa korona na kushauri matumizi salama ya nyungu, ndiyo imeleta umaarufu.
Corona.
Vivyo hivyo kwenye pweza na vitu vingine vingi. Kitu kikubwa ni kuendelea kukusanya taarifa kwa kufanya tafiti za kina, na tafiti hizi jumuishi zinazohusisha taasisi zetu, lakini zinazohusisha jamii, hali halisi wanaizungumziaje matokeo haya, na kila kilichoonekana kinatumiwa na jamii, ili matumizi yaliyo bora na salama yaweze kuendelezwa na kuboreshwa, na matumizi yasiyofaa na hatarishi yaweze kuondolewa kwa kuelimishwa.
Kuondoa. Ndio.
Nafikiri hii itatusaidia sana sana kabisa.
Hiyo itasaidia sana kama unavyosema wewe mwenyewe. Sawa, nirudi kwenye swali langu la msingi, matumizi ya dawa za asili katika makundi yake. Tukianza kwanza dawa za hizi za inawezekana mitishamba kabisa, mfano magome ya miti na nini, matumizi yake au umuhimu wake ukoje kwa
Umuhimu wa dawa asili ni mkubwa kwa kuwa zaidi ya 90% ya dawa zote zinazotumika duniani asili yake kubwa inatokana na mimea, na mimea inaweza ikawa katika sehemu hizo nilizokwisha kuzitaja, ama katika mizizi, magome, maua, majani na kadhalika. Huko ndiko iliko asili yake 90%. Kwa tutaona rasilimali miti na mimea dawa ni muhimu sana kwenye jamii. Lakini pili, ina ubora wa kiwango cha juu ukiwianisha na aina nyingine za vyanzo vya dawa, ukiwianisha na wadudu, ukiwianisha na wanyama na vitu vingine ambavyo kiwango chake cha upatikanaji ni hafifu, ni kidogo, hakina uendelevu mkubwa. Mfano, ukapata taarifa kwamba matumizi iliwahi tangazwa, nafikiri hapa mliwahi kuendesha makala moja kama si moja vituo vya habari, matumizi ya pembe za ndovu ziliaminika kwamba zinatumika kwa ajili ya kuongeza nguvu za kiume, na ikatajwa kwamba zina soko katika baadhi ya nchi hususani za falme za Kiarabu.
Za kiume.
Kwa nini watu wasiingie kwa kiwango kikubwa sana kuwadhuru wanyama wetu ambao ni utalii, ni chanzo kikubwa cha kuvutia utalii kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo miti dawa ina nafasi ya kuchukua nafasi kubwa kulinda aina nyingine za viumbe kama wanyama, wadudu na vitu vingine kupata usalama kwa sababu ya uendelevu wake na utunzaji wake.
Wake muhimu mno.
Ni muhimu sana.
Sawa, mtazamaji, niko naye hapa Boniventura Mwalongo, tumezungumza mengi, ni katibu mkuu kutoka shirika la dawa asili na ulinzi wa mazingira. Tuzungumza mchakanuo wa dawa asili pamoja na umuhimu wake. Bila shaka tunaelekea mwishoni sasa, dakika chache zimebaki hizi. Mwalongo,
Naam.
tumalizie, unadhani kwamba watu wakiwa wanapanda labda kama maua majumbani hivi ni sehemu ya dawa asili?
Vizuri, kila mtu, kila mmoja wetu akiwa na bustani ya maua dawa katika eneo lake la nyumba ni jambo muhimu sana. Mfano, yes, namaanisha maua yale yote yanaweza kutumika kama dawa kwa binadamu Lakini pia ambayo yanaweza kuwa ni pambo kwenye eneo linalotuzunguka.
Maua dawa unamaanisha nini hapo?
Bustani nzuri yenye kuvutia wadudu, yenye kuvutia ndege, kuvutia viumbe mbalimbali kukaa katika eneo hilo. Mfano, matumizi ya kivumbasi. Ukipanda maua aina ya kivumbasi yanavyoonekana, yanasaidia kuwafukuza mbu. Kwenye eneo hilo halikaribiwi na mbu.
Na mbu.
Jambo la wazi.
Yeah.
Ukipanda vinca rose, ambapo nafurahi kwamba kuna baadhi ya maeneo hapa chuo, hapa karibu na kituo chetu cha televisheni, ukizunguka yanaonekana, lakini ni dawa ya kansa. Ni dawa ya kansa na inasaidia sana vimbe za aina mbali mbali kwa mwenye kujua matumizi yake salama.
Mbalimbali.
Kwa hiyo tukipanda bustani hizo zitatukinga na baadhi ya athari ambazo tungeweza kuzipata. Yako aina maua mengine ukiyapanda anafukuza nyoka, nyoka hawezi kukaribia. Kwa hiyo wadudu na baadhi ya wanyama hatari hawezi kutukaribia kulingana na harufu yake, lakini nguvu za asili zilizoko katika hiyo mimea. Ni vyema watu kupanda maua, hasa maua yanayoweza kusaidia kwenye matibabu. Kuna rosemary inasaidia pressure. Kwa tafiti nyingi zilizofanyika kwa muda mrefu, watu kianza kuzungumzia watachakaza kwenye bustani ambao wamepanda kama vitu vya harufu nzuri katika maeneo yanayowazunguka. Ni elimu, mchaichai na kadhalika.
Hivi hapo hapo nilikuwa nataka niulize kuhusu mchaichai. Mchaichai ni maua.
Mchaichai sijui tuweke kwenye spishi ya namna gani, lakini nafikiri tukiweka kwenye aina ya magugu
Itafaa zaidi.
nafikiri itakuwa ni vyema zaidi.
Lakini watu wanapanda sana majumbani kama maua.
Yes, ni jambo zuri sana kwa sababu kwanza una harufu nzuri, ni una manufaa mengi, unatoa mafuta, mafuta yake ni tiba kwa magonjwa mbali mbali yakitumika kwa utaalamu na utaratibu unaofaa.
Sawa, shukrani sana Mwalongo kwa kufika hapa studio kwetu na tumezungumza mengi sana hapa.
Nashukuru sana. Asante sana, nashukuru.
Mtazamaji, huyo ni Boniventura Mwalongo, ni katibu mkuu wa shirika la dawa asili na ulinzi wa mazingira. Tumezungumza hapa kuhusu mchanganuo wa dawa asili na umuhimu wake, na tumeeleza mengi mpaka tukagusia kwenye kwa nini dawa asili zinakuwa maarufu sana inapokuja kwamba swala zinatibu nguvu za kiume. Wengi tu wakisikia hivyo basi wataanza kutumia sana, lakini kumbe dawa asili zina umuhimu mwingi kama alivyoeleza hapa. Tufuatilie tu kupitia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, YouTube pamoja na Instagram. Jina ni Mlimani TV UDSM. Huko tutakuta mengi ambayo tumeeleza hapa hapa. Mimi ni John Maganga, nikwage tu nikwambie kwa heri. Tuonane tena wakati mwingine, Mungu akinipa pumzi na uhai. Mimi na Mwalongo hatuna la ziada, tunakuaga.
Asante sana.
Sawa.
Shukrani.